Oh yeah, nakwaje kama kawa bana, karibu katika YouTube channel yangu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana plugin saba ambazo tunaweza tukazitumia katika kufanya mastering. Hizi plugin bana zipo katika wave. Tutaangalia ya kwanza ni compressor, na ya pili ni EQ, ya tatu ni ya EQ pia, na ya nne ni EQ pia, ya tano ni EQ pia, ya nne ni maximizer kwa ajili ya kuboost, na hii what ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya saba ni kwa ajili ya kuangalia ni kiwango gani cha mastering cha kuboost ambacho tunatakiwa to boost. Sawa eh? Okay, so tusikilize audio track then baada hapo tuenda kwenye point.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me.
So hii ndio audio track ambayo tutakwenda kuelekezana namna ya kufanya mastering. By the way, by the time lazima uhakikishe kwamba umeacha headroom ya kutosha katika hii nafasi ya kufanya wewe mastering.
Me and you, just one and one.
So hapa iko na nafasi ambayo itakusaidia wewe kuja kuweka hizi effect ili zisiweze, unapokuja kufanya boosting mziki usije uka blow up.
Me and you, just one and one.
So kitu cha kwanza tutafanya compression. Compression kwa ajili ya kuglue mziki, kufanya ukaseto katika mixing. Otherwise bila kufanya compression utakuwa unapata mziki mzuri, lakini at the same time kutakuwa na kama na makelele hivi. So compressor inatusaidia kutoa zile kelele na kufanya mziki wetu usikike vizuri, kwa sababu tunapokuwa tunafanya balancing ya beat yetu sisi ni binadamu, kwa lazima kuna some mistakes zitakuwepo. Kwa compressor inatusaidia ku clear zile some mistake ambazo tunakuwa tunazifanya katika uko mixing ya beat na vocal. So hapa tunakwenda ku clear, lakini pia tunapokuwa tunafanya compression, hakikisha huu mshale unakuwa unacheza lakini hauvuki kwenye nne.
Me and you, Me and you.
Sawa? Yeah, hauvuki hapo kwenye nne. Kwenye sehemu ya attack nilikuwa nimeshaelekeza matumizi ya compression. So kama hujui namna ya kutumia compressor basi link nitaweka hapo chini. So hakikisha unaenda kuangalia ni compressor namna gani ambavyo tunakuwa tunatumia.
Me and you, just one and one.
So kitu cha kwanza hii attack tuweka mpaka mwisho. Yes. Na hii ratio tutaweka mpaka mwisho. Au cha kufanya ili kusudi usichanganyikiwe, utakuja hapa katika preset, utaweka katika mastering hapa. Sawa eh? Yeah. Ukisha katika mastering hii release itakaa kwenye auto hapo fresh, na hii makeup hakikisha inakaa kwenye 0. So then baada hapo utakuwa unafanya compression huku ukihakikisha huu mstari wako unakuwa hauvuki hapa nne.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one. Allow me.
So tutakuwa tunazima na kuwasha. Tukizima,
Me and you, just one and one.
tukiwasha.
Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom.
So tukizima unaona kama mziki unakuwa unaongezeka sauti. Hasa kule kuongezeka kwa sauti kwa mziki, yale ndio makelele sasa. Kwa kama kufanya compression ukakimbilia kuboost moja kwa moja, utasikia mziki wako mbaya na mchafu na hautulii. Utajikuta inabidi uboost kidogo ili kusudi upate ule utulivu. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hakikisha unatumia compression katika mastering yako bwana.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one.
Yeah, so make sure I compress too much. Hapo naona ina sound good. So kitu cha pili tutakwenda kutumia EQ. So yeah, hii EQ ni kwa ajili ya kufanya muziki wetu ushine. Nitatumia hii ya huku mwisho tu. Hii ni kwa ajili ya kuipa high kidogo muziki wetu. Sikiliza.
Me and you, just one and one.
So hatutaweka sana high kwa sababu too much is harmful. Kwa hakikisha kila kitu unafanya kidogo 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 kidogo. So kile kidogo kidogo mwisho siku ndio kinakuwa kikubwa.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one.
Yeah, so hapo for me nasikia imekaa vizuri. So na wewe pia unapokuwa unafanya mixing za kazi zako unakuwa unasikiliza vile ambavyo maybe huko ulipokuwa umetoka. Ulikuwa umeweka high nyingi, so kama kulikuwa na high nyingi huko, so hakikisha hapa high unakuwa uongeze. So kama high pia imelaki, basi hapa unakuwa una boost kulingana na sikio lako vile ambavyo wewe utakavyokuwa unataka.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the
So I like that. Tutakuwa tunazima na kuwasha kuangalia tofauti.
Me and you, just one and one.
So umeona kabisa nikizima unasikia kama giza, na nikiwasha kunakuwa kama kuna mwanga, kunakuwa kama kuna zile sisi ndio zinafanya muziki wetu uweze kushine. So tutatumia hii pia kwa ajili ya ku clean beat yetu. Okay, kufanya usafi maybe kwenye zile frequencies za midi sana sana ndio nitakwenda kuzikata, okay?
Me and you, just one and one.
So tutatumia hii namba 4.
Me and you, just one and one.
Lakini pia unaweza ukakata kwa mtindo huu wa kuongeza mpaka juu na ukawa unatafuta zile frequency chafu.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one.
So hapo kuna balaa kidogo, tutashusha kidogo hapa na pia tuangalie hapo kwenye upande wa high. Okay, hapo kwenye high kidogo nako kuna balaa hapa.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't.
So kama unavyosikia hapo kuna filimbi hiyo, pia tutakata.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it. Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one.
So tutakuwa tunazima na kuwasha, sikiliza.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you,
So umeona kama tukiwa tunawasha, yani kwa sikio la kawaida unakuwa kama usikii kitu hivi, lakini sio lazima eti uweke kitu mpaka ukisikie ndio kitakuwa kimefanya kazi. So ile kuweka kitu mpaka umekisikia, hilo ni tatizo mzee, kwa sababu huu mkusanyiko wa vitu vidogo vidogo ndio vinakwenda ku blow up huko ukija kufanya boosting. Kuhakikisha huku unafanya vitu kidogo kidogo. So don't do things too much.
me and you, just one and one.
So huku kidogo tutapunguza frequency ambazo maybe hatuzihitaji, zile za high, na huku pia tutakata za low.
Me and you, just me and you, just one and one. Me and you, just one and one. Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the
So kama unavyoona huku kote hakuna kitu.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just me and you, just one and one.
So tukizima, kiwasha.
Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, inner.
So hapa tunajaribu ni kufanya usafi. Hatukuja hapa au haupo kwa ajili ya kufanya kutia effect. We just need to do things to sound very very good. Ndio kitu ambacho tunataka kukifanya hapa, kwa sababu mixing is all about things to sound good. Yeah. Sio kuanza kutia effect na vitu vianze kusound kama robot. So hii pia hii tutatumia kwa ajili ya kufanya vitu kwenye upande wa bass tu, kwa sababu hii inatanua, pia hii ina stereo. Ukipeleka huku, okay, sorry, ukipeleka huku, yes, ukipeleka huku, huku ni stereo sana inakuwa, na ukipeleka huku inakuwa ni mono sana. Kwa hiyo nitaipeleka huku kushoto kupata ile mono kwenye upande wa bass. Yes.
Me and you, just one and one. I like me and you, just one.
Okay, sorry. Okay, yeah. Yes.
Me and you, just one and one.
Kwa hiyo tutaipeleka huku kwa ajili ya kupata mono zaidi.
Me and you, just one and one.
Lakini pia unaweza kuboost na low yako, low ile mdundo kama unakuwa hujaridhika nao.
Me and you, just me and you, just one and one.
Okay. Unaweza kuboost kidogo pia.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, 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 baby boom.
Usiboost sana lakini.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you, I just don't the inner, inner.
Okay, so hapo I like it. Na kitu kingine hichi hapa inaitwa Master Slot number 4, Plex Vintage Exister.
Yeah, so hii tutatumia kwa ajili ya pia kufanya kama kui-cue ngoma yetu. Tutakuja hapa kwenye preset ya mastering, tutatumia hapa dark mix, then baada ya hapo tutaset kidogo hii kulingana na sisi ambavyo tutakavyokuwa tunataka.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, inner.
So tutakuwa tunazima na kuwasha kwa angalau tofauti.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, inner.
Yo, I like that kwa sababu we don't need to do things too much. Tunataka tufanye vitu kidogo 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 kidogo, sound kidogo, then baada hapo tunakuja tuna blow up huko katika kufanya finalization ya kuboost muziki wetu. So hii pia tutakapokuwa tunaipiga itakuwa inatuonyesha vile viwango vya kuboost audio yetu kwamba haitakiwi izidi mpaka ngapi.
Me and you, just one and one. Allow me to
So tutakuwa tuna boost huko tunaangalia namba, na plugin yetu ya kuboost tutumia hii L1 Ultra Maximizer. So hii inapatikana katika wave namba 14. Kwa hiyo kama huna wave namba 14, it's time wewe kuhakikisha unakuwa nayo au kuwasiliana na mimi ili uweze kuipata haraka iwezekanavyo. Okay, let's go.
me and you, just one.
So tutaifungua hii, tutaipin. Yes. So then tutaanza kuboost kwa kuangalia hizi namba ambazo zitakuwa zinacheza hapa. Okay? Fuatilia kwa makini, twende.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, inner.
So umeona kama hapa inakuwa inacheza. Kwa hapa unakuwa unaangalia zile numbers zinakwambiaje. Kwa kama inakwambia ni 98, hakikisha unacheza hapo kwenye 98.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom.
Wow, I like that, I like that, I like that. Ina make sense na ina sound good kama ambavyo unaangalia hapa limit yetu inagonga from zero kabisa. Let's go up there. Wapi kile? Ongea.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the Me and you, just one and one.
Yes.
Allow me to touch it, but of you. I just don't the
So kama unavyoona ambapo muziki hapa, unaona hapa unapogonga.
Me and you, just one and one. Allow me to touch it, but of you. I just don't the inner, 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 baby boom. Me and you, just
So na hapa tutaweka moja tu hapa. Hapa, yeah, moja tu kwa ajili ya vile vitu vyote vitakavyozidi vitakatwa kupitia hiyo kiasi kimoja hicho.
me and you, just one and one. Allow me to
So tuta export ngoma yetu, then tutaangalia jinsi ambavyo itakavyokuwa inaonekana. So hii nimekupa tu na kama mwongozo, lakini you can do better, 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 better than me. So make sure unapokuwa unafanya mastering unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho unakuwa unahitaji na unakiweka ni kwa nini na unataka nini na kitakupa matokeo gani. So make sure kwamba unakuwa unaelewa unachokuwa unakitafuta. Usiendeende bila mpangilio. Yeah, kwa sababu producer wengi tunakuwa tunatatua matatizo wakati we need to make sure kwamba vitu vina sound vizuri, vinapendeza katika masikio ya msikilizaji. So kwanza vianze kupendeza katika masikio yako. Kama havipendeza katika masikio yako, haviwezi kuja kupendeza katika masikio yangu. So make sure wewe mwenyewe you love your music, you love your song and you love your mixing. Na make sure kwamba vitu vinakuwa vina sound better before haujakuja kufanya mastering. Yeah, okay. So tukiangalia, umeona kuna utofauti kati ya hii ya kwanza na hii ya pili. So kwa hiyo unapokuwa unafanya mastering, zingatia haya ambayo anayokuwa nakuelekeza. Lakini sometimes unaweza pia ukawa mtu wa kujaribu kuongeza kiwango cha sauti au kuboost muziki wako kama ambavyo unaona maybe unakuwa hujaridhika. Hem, tujaribu.
Yeah. Oh na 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 na.
Yeah. Baby, come to my bedroom. I wanna oh, come to show you something that you never see, never see. Yeah. Eh. Only you that make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight. I promise I gon' never make you cry. For your matter, I go fight you die.
Yes.
You are the queen, you let me give you crown.
So umeona hapa ya, kiwango ni hichi, lakini hapo kwenye long term that means unapokuwa unaongeza sauti yako, so make sure kwamba izidi hapa, hata kama tukireset bado itakuletea matokeo yale yale.
I show you something that you never see, never see, yeah. Eh. Only you that make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feeling.
So hivi ndio ambavyo jinsi unafanya kuhakikisha kwamba unapata ile audio ambayo inakuwa umeiboost, imejaa vizuri na ina bounce vizuri. So let's try again ku export, tuone tutakuwa tumepata pale matokeo gani. Let's go, tuna export chap chap, maybe tuibadilisha jina. So unaweza uka export, lakini pia ukaona bado audio inakuwa haijajaa vizuri. Sawa, kwa kama haijajaa vizuri, unarudi tena una boost mziki wako kwa kuangalia zile meta, lakini bado unakuwa upo makini kwamba usije ukazidisha sana mambo, mwisho siku yanaweza ikakuletea matatizo ya kutoa audio ambayo inakuwa na makelele. So yeah, kwa sababu kule compression ndio hivyo inakuwa inatusaidia katika kuhakikisha tunakuwa hatu blow up vyombo vyetu, lakini pia ile pale plugin ambayo inaonyesha kiwango cha kuboost inakuwa inakusaidia wewe zile numbers kuweza kusoma vizuri, unatakiwa utumie numbers kiasi gani. Okay. So ndio maana unaona miziki ya wasanii wengine inakuwa imejaa sana, iko powerful sana, lakini inakuwa haiumizi katika masikio. Umeona sasa ngoma hii hapa imejaa vizuri, imejaa vizuri. Umeona hii ya kwanza, hii ya pili. So hivyo ndio vitu vya kuzingatia ndugu yangu producer. Nitaka nikupeleke hizo tips za kutumia hizo kwa program C 7 katika masuala mazima ya mastering. Ya kwanza ni hii kucompress, na ya pili ku-EQ muziki wako kufanya ushaini, na hii ya tatu kwa ajili ya kukata frequency mbaya, na hii ya nne ni kwa ajili ya kuboost tena kwenye upande wa high pia kuongeza kidogo high, mid, low. Sawa? Lakini hii vitamini ni kwa ajili ya kufanya hizi low zangu ziwe mono zaidi. Lakini pia kama unaona kwenye frequency za mid na high haujaridhika, unaweza ukaongeza, lakini mimi nilikuwa nimeridhika ndio maana nikaacha. Na hii L1 maximizer ni kwa ajili ya kuboost kiwango chetu cha muziki, lakini hii pia ni kama kulimit vitu vyote vitakavyozidi round hii vinaweza vinakatwa. Okay, hiyo ndio somo ambayo nataka nikupe leo. So kama umenielewa, thanks. Naomba ulike, comment, like, share vile uwezavyo. Lakini pia nipo katika kuwakumbusha wale ambao wanafunzi ambao wanahitaji kuwa wanafunzi wangu, karibu. Kama upo nje ya nchi, upo Dar es Salaam, popote pale na umebanwa na kazi, naweza nikafundisha kwa njia ya online, na wapo ambao tayari wameshaanza masomo na wanaendelea. Lakini pia wale ambao wangetamani kuwa na plugins mbalimbali kama Waves, samples, VST, vinanda na kila kitu, wewe wasiliana na mimi kupitia namba zangu hapo chini na utavipata haraka iwezekanavyo. Namba zangu zapo ziko WhatsApp, kama uko Tanzania unaweza kunipigia kawaida. Mimi sina zaidi bana, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Chao.